Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wamemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuwa makini kwani kuna njama ya kugawanya eneo la Mlima Kenya. Wakizungumza katika hafla ya kusherehekea miaka 100 kanisa la Katoliki la Baricho, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa wamesema kwamba kuna njama katika serikali kuligawanya eneo la Mlima Kenya. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amesema kwamba anajutia kumuunga Rais William Ruto mkono kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Nimekuwa Trans Nzoia, nimekuwa Bungoma, magavana wa Western wote wanalia, hawapati pesa kutoka kwa serikali kuu, hawajalipa mishahara wafanyikazi zaidi ya miezi 4. Sio tu Ukambani, vile spika amesema, Kenya nzima devolution is dying under the watch of William Samoei Ruto. Na hili ni jambo ambalo lazima tuseme, Bwana Ruto hakusupport devolution. Yeye ndiye alilead the no campaign opposing the new constitution that delivered devolution to this country. That we will not forget. Wakati tunaanza kuona mambo ya ugatuzi yanafifia, we know that we have someone, a leader in office who does not care about devolution. So leo we want to assure you this county, na mwenyekiti wa COG anatoka hapa, twataka aongee. Bwana Bi Waiguru, hata ukiwa rafiki wa Ruto, you are the chair wa COG. We elected people we thought were patriots, kumbe they were profiteers who are making profits from selling the crown jewels of our nation. And we are not just talking about JKIA. Kule Western zile viwanda za sukari zote zilikuwa zinauzwa, tukaenda mahakamani tukasimamisha. Ile Kenya Seed, kampuni ya mbegu ilikuwa inauzwa. Hata KICC, ile sanamu ya Jomo Kenyatta pia ilikuwa inaenda. Kama wanauza viwanda ya sukari, wanaweza wacha mambo ya mchele hapa. Hata nyinyi mkae macho, kama unaweza uza viwanda ya sukari, hata mchele pia inaweza fanya nini? Inaweza enda, inaweza uzwa. And we know they have plans, but we are saying as the people's watchdogs, sisi tukiwa upinzani, tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hatutanyamaza, hatutalala, tutapambana na hawa wafisadi. Mtatuunga mkono jamani? So leo nataka niambie watu wa mlima, vile kuna njama ya kugawanya upinzani, kuna njama ya kugawanya mlima. Mkae macho, msikubali. Na kule mbele tunaenda kuwinda, Wakikuyu wanasema gare hitagwo ni mundu na muthoni. Mchunge ni nani mnaenda kuwinda na yeye. Mwisho, kama ule mkondo ulikuwa sawa, mambo mlima huu kawa sawa, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Wamalwa na Kibaki. Leo tuko hapa kuwaomba mjue mna marafiki. Nimeambia rafiki yangu Riggy G amekuwa kwetu, mwambie wewe ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa, chako tia nini? Maji. Najua ako hapa Kirinyaga leo. Wakati huo alisema yeye ni chuma, yeye hatingiziki. Lakini juzi tumesikia Nyahururu wameanza kumunyoa. Ile njama tumeona ya kuvunja upinzani, ndio iko njama ya kuvunja mlima, na kama Riggy G hajajionea, mambo yanakuja. Mkimwona mwambie tulikuwa hapa na kichwa chake atie nini?